Kwa sababu nikianza kucheza na nitereze na bibi yangu asikie Noah Wekesa ameanguka, amekufa, sitakuwa bahati yenu mbaya. Mimi nilikuwa nimekaa tu hapa. So let me be brief and say this. Mimi sasa ni advisor. MCAs, members of parliament, senators, hata president ambao wanataka kuwa wanakuja kwangu wanasema, mzee, tufanye nini? That job I can do. Lakini kutafuta kura za wananchi since 1983 nimefanya hiyo kazi. Now I'm an advisor kwa wale wote. Na nimalize nikisema hivi, wakati tulienda kuzika Kamotho miaka chache iliyopita, waliniuliza kuzungumza vile mmeniuliza hapa leo, na nilisimama nikasema hivi, nikasema hii TNA ni wa Kikuyu na hii URP ni ya Wakalenjin. Na wakati huo kulikuwa na President Uhuru Kenyatta na deputy wake the present President William Ruto. Walinipigia simu 2 weeks after that, wakasema tulisikia ile neno ulisema, njoo uweke URP na TNA together. Mimi na mbunge wa Kiraitu tukaunda hicho chama, na mimi nimefanya coalition hapa Kenya mara 4. Nimefanya coalition huko Indonesia, Southern Sudan na kila mahali. Mimi niko tayari kuweka hapa viongozi kuwasaidia wachague mtu mmoja. I can assure you today ya kwamba ukiweka hawa viongozi pamoja kwa miezi miwili, miezi mitatu, wachague mmoja wao awanie kiti cha 2027, you will not get an answer. Lakini wenyewe wakichagua viongozi wao na watafute mtu anaitwa Noah Maharang'ang'a Wekesa, I can assure you I'll give you the president of next year. Hiyo tu ndio nitaka kusema. Asante kunipatia nafasi. I am ready to assist these leaders kuchagua mtu mmoja. Mmenisikia? Sasa nyinyi mkizungumza mambo ya Mount Kenya, mimi nazungumza mambo ya Mount Elgon. Mi naishi karibu na Mount Elgon. So when you talk of Mount Kenya, mi nakumbuka Mount Elgon. Tutafanya kazi pamoja. Kwa hayo mengi, asante.
Asante sana. Mimi nataka niwaombe ambao wote watazungumza waongee kwa haraka sana, kwa sababu unajua nimeshindwa kusimamisha Dr. Maharang'ang'a. Yeye amesema aliingia bunge 1993. Mimi nilikuwa na mwaka moja. Ataniuliza wewe kijana namna gani? So tuko na mawaziri watatu na mimi nataka waje hapa wote ndio wazungumza kwa share 1 minute 1 minute, Mheshimiwa Sicily Kariuki, Moses Akaranga na baba yetu Mheshimiwa Maina Kamanda. Wapi nduru ya Mheshimiwa Maina Kamanda?